Raddul adawa. Na zipo dua nyingi sana za hali kama hizo. Mchawi anakuroga, uchawi unamrejea mwenyewe. Mchawi anakutupia mashetani, mashetani yanamrudia yeye mwenyewe na anaendelea kumuathiri katika maisha yake. Haya ni maelezo ya mwanachuoni Ibn Qayyim rahimahullah akieleza taarifiha, taarifu ya kijicho. Lakini pia qala al-Allama Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, anasema Al-Allama Al-Asqalani, Mwenyezi Mungu amrahim, anasema kwamba anakielezea kijicho, kukinyambulisha na kukijulisha mbele za watu kwamba kijicho ni nini. Anasema an-nadharu biistihsani mashubu bihasadi min khabithi tabi'i tahsulu lilmanzur fihi ad-darari, kwamba kijicho ni kitu ambacho kinachoenda kuleta shida, kinachoenda kuleta matatizo bihasadi, kuleta hasadi au matatizo katika mwili wa mwanadamu kutokana na khubuthi ya tabia ambayo alionayo huyo mtu mwenye kutengeneza kijicho chake. Kwa hiyo inapokuwa katika hali za namna hiyo, tahsuru lilmandhuri fihi ad-darari, tendo hilo litaenda kumfikia mtu mwenye kukusudiwa na akaweza kupata madhara. Huyo ni mwanachuoni Ibn Hajar al-Asqalani. Lakini pia tunaenda sehemu ya pili, tunasema adillatu min al-Qur'ani ala ithibati al-aini. Hebu tuangalie sasa dalili katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala, zipi dalili zinazothibitisha haya? Ibn Qayyim anaongea tu kwa maneno yake au Al-Asqalani anaongea tu kwa maneno yake, bali adillatu min al-Qur'ani, zipo dalili tosha katika kitabu kitukufu cha Qur'ani zinazoelezea kijicho. Ama qala Allahu ta'ala, anasema Allah tabaraka wa taala katika suratul Al-Qalami aya ya 15 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa in yakadu alladhina kafaru layuzilqunaka biabsarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yanathibitisha kijicho katika Qur'ani. Anasema wa in yakadu alladhina kafaru, wanakaribia yani wale makafiri wale, la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra, ili wakufunge funge kwa macho yao wakati wanaposikia maneno matukufu yanapoendelea kuwa nashuka kwako, kwa hasadi tu zao na vijicho vyao. Wayakuluna innahu la majnun, na wanasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenda wazimu. Qala al-Imam al-Baghawi rahimahullah, anasema Imamu al-Baghawi anasema.